Nchi yoyote duniani na pahala popote duniani, kitu muhimu ambacho kinaangaliwa kwanza ni suala zima la utulivu kwenye eneo hilo. Nitumie nafasi hii kwa muda mchache kabisa kuwaomba wazee wetu na vijana wote ambao wako hapa. Maana anasema wazee kwa sababu wazee hao vijana wanatokana na sisi. Tuzungumze na vijana wetu. Lakini na vijana walioko hapa lazima tufahamu thamani ya amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Nasema ndani ya nchi yetu kwa sababu sitazungumzia maeneo mengine duniani, nikiamini kwamba sote tunaona, sote tunasikia athari ya kutokuwa na amani kwenye nchi. Kwa hiyo niwaombe wazee wangu wa hapa Dimani, tuendelee kuhimizana, na katika vikao vyetu hili jambo kila wakati tulihimize. Tukiona mtu analeta viashiria tu, basi kila mmoja aweze kulieleza jambo hili kwa ufasaha na athari yake. Maana inawezekana wengine hawajaona athari. Sifikiri kwa mtu mwenye akili, najua siku hizi mitandao ni mingi sana, kila mmoja anaona, anaangalia television, anaangalia simu, anaangalia kila pahali. Kwa hiyo tuhimizane katika hili. Hii namna ambavyo tunapata nafasi ya kufanya ibada zetu, tunapata nafasi ya kufanya shughuli zetu za kiuchumi, za kijamii, tunakwenda mazikoni, tunakwenda harusini, tunafanya mambo mengine yote ya kijamii. Kwa kweli ni kwa sababu ya utulivu tulionao. Kwa hiyo jambo hili thamani yake ni kubwa. Hutaiona athari yake hii mpaka itokee. Ikitokea kurejesha kufikia hali hii ni kazi kubwa kweli. Tuwe na utamaduni huu wa kuendelea kuombea dua nchi yetu, kuwaombea viongozi wetu, lakini kujiombea na sisi wenyewe. Kwa hakika suala la dua ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo tuendelee na huu utamaduni na ustaarabu wa kuombea dua viongozi wetu. Tuwaombee kwa sababu wanapita kwenye changamoto nyingi sana. Uongozi ni jambo zito, ni dhamana ngumu, ni dhamana ambayo unawaongoza watu wa tabia tofauti. Kwa hiyo hawa viongozi wetu wanahitaji kuombewa dua kila wakati. Pia tujiombee na sisi wenyewe. Kwa hiyo tukifanya hili tutakuwa tumewatendea jambo jema sana viongozi wetu, na shukurani zao kwenu ni kubwa sana. Na mimi nataka nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa niaba ya viongozi wetu hawa, wananchi wa Zanzibar na wananchi wa Tanzania, kwa kuendelea kuwa na maono hayo na kufanya dua na maombi mbalimbali katika maeneo mbalimbali ndani ya Tanzania kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu. Naomba tujielewe kwamba sisi kwetu hapa ni Zanzibar. Hata kuja mtu mgeni kutufanyia haya ambayo tunayasema hapa. Mgeni atakuja, tutashirikiana naye, lakini wafanyaji ni sisi wenyewe. Hii taaluma tunapaswa lazima tuisambaze kwa watoto wetu wafahamu, lakini lazima mila, desturi, silka, lakini maelekezo na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza. Lakini na Uislamu kwa maana ya kitabu chetu kitukufu Qur'an imeelekeza Muislamu aishi vipi. Kwa hiyo haya sina haja ya kuyafafanua hapa, naona haya leo yatoshe, lakini nakushukuruni sana waumini ambao kwa kweli mmebaki nyote msikitini. Mwenyezi Mungu kwa pamoja sote atulipe pepo ya daraja la juu.